Hapo si sawa, mnanipata vizuri eh? Maridadi. Awali ya yote, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata ushindi huu. Ni ushindi ambao tulihitaji na hatimaye tumeupata. Ilikuwa ni mechi ambayo ina majonzi makubwa, kwa maana tumekwenda kwenye mchezo huu mashabiki tukiwa hatuna mashabiki. Kwa hiyo mechi tayari ilikuwa inaanza, wanasimba tukiwa na kinyongo, kwa sababu mechi nzuri kama hii unakosaje kuiona live? Lakini wachezaji wetu wakatambua ya kwamba mashabiki wao wako pamoja na wao na wafanye kila kinachowezekana kwa ajili ya kuipambania Simba yao. Na mimi naweza nikasema ya kwamba tangu tumeanza hatua ya makundi, inawezekana hii ikawa ndiyo mechi bora kweli kweli kuliko mechi zote ambazo tumecheza. Leo tumecheza mpira wa hali ya juu sana, tumecheza mpira wa kiwango kikubwa mno, tumecheza mpira wa maana kweli kweli. Ukitaka kuangalia hilo tazama nafasi ambazo tumezikosa, si kwa ubora wa mpinzani wetu, bali kwa makosa yetu sisi wenyewe. Lakini tulikuwa na uwezo wa kumtandika mpinzani wetu mabao yasiyopungua hata matano. Lakini yote kwa yote ndio football, mchezo wa makosa. Tumeondoka na ushindi wa magoli mawili, tumetimiza malengo yetu kwa asilimia kubwa. Tulihitaji ushindi ili tuongoze kundi, tumepata ushindi. Na ieleweke wazi, hatuhitaji kuongoza kundi ili tukacheze na vibonde. Kwenye hatua ya robo fainali hakuna kibonde, vibonde wote wametoka hatua ya makundi. Naomba nirudie hapo, tulihitaji kuongoza kundi, sio kwenda kucheza na kibonde. Robo fainali ambayo ina timu nane ligi ya mabingwa na ina timu nane kombe la shirikisho, hakuna kibonde. Vibonde ni timu nane ambazo zimeondolewa kwenye ligi ya mabingwa na timu nane ambazo zimeondolewa kwenye kombe la shirikisho. Hao ndio wanatengeneza umoja wa timu za vibonde, lakini huku kwenye robo fainali kila timu ni ngumu. Lakini tulihitaji kuongoza kundi ili kusimika heshima yetu. Tulisema wazi kwamba sisi ndio timu bora kati ya timu zote ambazo zinakutana kwenye kundi A. Hivyo ni vema tukamaliza kundi hili kwa heshima, kwa kuonesha ubora wetu. Lakini advantage ambayo tulikuwa tunaililia sana ni kwenda kuanzia ugenini kwenye robo fainali tuje tumalizie Benjamin Mkapa. Hilo limetiki na tunasubiri mpinzani wetu tutakayepangiwa naye, kiama chake kiama chetu, mnyama anakwenda hatua ya nusu fainali insha Allah.
Semaji, wingi huu hapa kwenye viwanja hivi vya Mwembe Yanga vinamaanisha nini hasa kwa mashabiki wa Simba kujitokeza kwa wingi kweli kweli?
Ya mashabiki ambao wamekuja hapa kwenye uwanja wa Mwembe Makundi wameonesha Mwembe Makundi.
Mwembe sio Mwembe Yanga.
Yanga si wametolewa makundi?
Kwa hiyo mnawapa jina jipya.
Kwa ni Mwembe Makundi, yani Mwembe wali.
Kuja kushare na mashabiki pamoja, na tutarajie mara nyingi zaidi hata bila kufungiwa, pengine hata timu inapocheza nje ya Dar es Salaam.
Ya tumepata hiyo experience, hatujawahi kuwa na tukio kama hili na tumelifanya kwa mara ya kwanza, alafu limekuwa na mwitikio mkubwa sana, alafu imekuwa na vibe ya kutosha sana. Mimi binafsi sikutegemea, sijutii hata kidogo kuacha kwenda Benjamin Mkapa na kuja hapa. Naamini hata ninyi waandishi hamjajutia hata kidogo kuacha kwenda au mmekosa vitambulisho ndio maana mmekuja hapa. Mmepata eh?